Jina langu naitwa Sofia. Ni mama wa mtoto mmoja. Katika familia yetu mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watatu, wadogo zangu wote wawili wakiwa wa kiume. Nilitokea kwenye familia maskini, familia ya mzazi mmoja, yaani mama tu, ingawa kwa sasa naye tumekwisha mzika. Kuhusu baba, yeye hatukuwahi kumjua wala kumuona maishani. Ingawa mama alitueleza baba alikuwa ni raia wa nchi ya Nigeria ambaye alikutana naye kijiji cha Gairo mkoani Morogoro. Mama anasema baada ya kukutana na baba yetu raia wa Nigeria, penzi lao lilikuwa motomoto kiasi cha kutosikia la mwadhini wala mnadi swala. Penzi lilivyonoga zaidi, akaamua kuhamia kijiji cha Gairo ambako ndiko yule bwana alikokuwa anaishi. Mama aliendelea kutusimulia kuwa baada ya wazazi wake kupata habari kwamba yupo kwenye uhusiano na raia wa Nigeria, walimkanya kwa kumtahadharisha ajichunge na wageni kutoka nchi za mbali, hususan Afrika ya Magharibi, kwani wanaume wengi wa huko ni matapeli. Lakini kutokana na utamu wa penzi la baba yetu, mama aliweka masikio pamba. Raha ya penzi ilimfanya anenepe na kuiona dunia yote ni yake. Kama wasemavyo Waswahili, hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Kufumba na kufumbua, mama akajikuta amezalishwa watoto watatu na yule bwana. Uzazi wa kila mwaka ukaifanya haiba ya urembo wake kunyauka. Mama anasema miaka michache baada ya kutuzaa sisi tukiwa ngali wadogo kabisa, mwanaume huyu alimuaga. Alimwambia kuwa alikuwa amepata simu kutoka kwao kwamba wazazi wake walikuwa wamefariki. Akamwahidi akishamaliza mazishi ya wazee wake angerejea tena Tanzania kutuchukua ili tukaishi nchini Nigeria. Mama akabakia na matarajio hayo. Yule bwana alivyoondoka hakurudi tena. Hadi leo ninaposimulia haya imebakia kuwa historia. Mama anasema baada ya hali hiyo, ghafla maisha yalibadilika. Akaogopa kurudi kwao, kwa kuwa awali aliwapinga wazazi wake juu ya tahadhari waliompa. Ndipo kuanzia wakati huo mama akawa na jukumu moja tu, kupambana na kila hali kuhakikisha watoto wake tunaishi maisha mazuri. Alijishughulisha na biashara ndogo ndogo na kilimo. Faida kiduchu iliyokuwa ikipatikana iliishia kwenye kula na matumizi madogo madogo ya nyumbani. Mfumo huo wa maisha ulimfanya mama yangu aishi kwa presha na mkandamizo mkubwa nafsini, hasa pale uhitaji wa huduma za msingi kama sare za shule, matibabu, ada na mavazi. Alijitahidi kwa nguvu zote. Alipambana usiku na mchana kutafuta pesa, lakini umaskini haukutuacha. Ulituandama kama mkia. Kuna kipindi nakumbuka hali ya maisha ilikuwa ngumu sana. Mama alikuwa akijiuza kwenye vilabu vya pombe za kienyeji ili watoto wake tusilale njaa. Jambo lile lilitumiza sana na lilitudhalilisha familia nzima. Majina yote mabaya mama alipewa: malaya, kiguna njia, jamvi la wageni, uzio la masela, yote aliitwa yeye. Kila siku usiku kabla ya kulala, mama alituita chumbani, tukapiga magoti na kusali. Kisha akatutia moyo kwa kutueleza elimu ndio kitu pekee kitakachotuletea heshima katika familia. Someni kwa bidii watoto wangu. Mkiwa na elimu mtakuwa na maisha mazuri. Mtajenga nyumba nzuri, mtavaa nguo za kupendeza, watu wanaowabeza watawaheshimu. Maneno yake niliyaweka akilini muda wote. Nikiwa shule ya msingi nilijitahidi kusoma kwa bidii. Bidii yangu ikanifanya niwe miongoni mwa wanafunzi wenye akili darasani. Katika mtihani namba nilizokuwa nikishika kama sio wa kwanza basi wa pili. Pamoja na kwamba nilikuwa binti nisiyeheshimika mtaani, lakini darasani nilikuwa na heshima kubwa. Jambo hilo likanifanya niamini maneno ya mama na nikajikuta naipenda sana elimu. Nilipohitimu darasa la 7, nilifaulu kwa alama za juu sana. Nikachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya Kibasila iliyopo jijini Dar es Salaam. Kwa kweli niliweka heshima fulani kwenye familia yetu. Hata wadogo zangu Peter na Daudi ambao niliwaacha darasa la 5, nao walitamani kuwa kama mimi. Kama nilivyosema awali, mama alikuwa akipigana kufa na kupona kuhakikisha napata elimu bora, akiamini ndio urithi pekee utakaotutoa kwenye lindi la ufukara. Mama yangu alipambana huku na kule kunitayarishia mahitaji muhimu tayari kwa kwenda kuanza masomo yangu ya sekondari. Mungu si athumani. Mwezi Machi ulipotimu, nilisafiri na mama hadi jijini Dar es Salaam. Tukafikia kwa dada mmoja niliyetambulishwa kwake kama ni mama yangu mdogo. Alikuwa ni mtoto wa mjomba wake mama. Aliitwa Mariam, msichana mzuri mwenye macho ya kuvutia. Akaniambia, kwa kuwa shule ya Kibasila Kwa wakati huo haikuwa na hostel za wanafunzi. Nitalazimika kuishi kwa mamdogo Mariam na mahitaji yote atakuwa ananitumia pesa yeye. Siku chache baadaye nilianza kidato cha kwanza nikiwa nimechelewa sana, kwani wenzangu walikwisha anza tangu mwezi Januari. Mama alirudi kijijini Gairo, mimi nikabaki Dar es Salaam nikiendelea na masomo ya sekondari huku nikiishi kwa mamdogo Mariam. Maisha ya mimi na mamdogo yalikuwa ya upendo tu, tuliishi vizuri ndani ya chumba kimoja. Mamdogo Mariam alikuwa akifanya kazi ya uwakala wa kusajili line za simu kwenye kampuni moja ya mawasiliano hapa nchini. Kitaaluma sikuwa vizuri sana kwa ule mwaka wangu wa kwanza wa masomo, lakini mwaka uliofuatia, yani nilipoingia kidato cha pili, cheche zangu zilianza kuonekana. Niliwaburuza wanafunzi wa kiume na wa kike kiasi cha jina langu kuwa gumzo. Nilikuwa wa kwanza sio tu kwenye majaribio bali hata kwenye mitihani yangu ya kila muhula. Nikiwa kidato cha tatu, wadogo zangu kule kijijini walimaliza darasa la saba, nao walifaulu kwa alama za juu na kuchaguliwa kujiunga na shule za vipaji maalum nje ya mkoa. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa mama, lakini pia ilikuwa ni huzuni kubwa. Nasema hivyo kutokana na kwamba ni furaha kwa kuwa mama aliona fahari namna wanawe walivyokuwa vichwa kwenye masomo. Alisikitika kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kutusomesha wote. Italazimika nimsomeshe dada yenu tu, siwezi kuwasomesha wote wanangu. Nimejaribu kila mbinu, ikiwa ni pamoja na kuomba msaada wa wafadhili na serikalini. Kote huko nimekutana na siasa tu, nimeshindwa. Siku moja mama aliwaambia Peter na Daudi. Ndugu zangu walibubujikwa na machozi. Hata mimi nilijisikia vibaya. Athari za umaskini zilikuwa zikituadhibu. Donge lilinikaba kooni. Kuanzia wakati huo nikaapa nitasoma kwa bidii ili siku moja niwasaidie wadogo zangu Peter na Daudi. Niliingia kidato cha nne, nikafanya mtihani wangu wa mwisho vizuri, nikiwa na matarajio makubwa. Matokeo ya kidato cha nne yalipotolewa na Baraza la Mtihani la Taifa, ilikuwa ni kama ndoto ya kutisha maishani mwangu. Nilikuwa miongoni mwa wanafunzi waliopata sifuri.